Nataka kuelewana.
Alitakiwa amwambie mwamuzi hapana, hakuna kitu, twende katikati. Tayari alishafanya maamuzi ya kwenda katikati, mwamuzi hapana, kwa sababu twende katikati. Sasa ile ilikuwa ni sababu ya ile ni sababu pengine ya pesa walizopewa, yeye ajiondolee lawama, lawama ampe mshika kibendera.
Malinyi.
Sawa. Bwana wewe utakataa goli, mimi nitasema utakataa goli la Simba utalikataa, alafu nitakuja kwako. Ataonekana tumekubalia kukataa goli. Kukataa goli. Sasa tunataka TFF, bodi ya ligi. Sawa. Chama cha marefali kwanza kiwafute wale marefali kama chama cha marefali. Bodi ya ligi na TFF. Sawa sawa. Bodi ya ligi na TFF ichukue hatua kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia. Sawa, Wallace Karia kama alisema atawashtaki basi washtakiwe, ili kwa wengine iwe fundisho. Kukataa magoli ya Simba, kukataa magoli ya timu nyingine. Sasa wanavyo, kwa mfano kwa design Yanga atafungwa na nani? Magoli wanakataa yanafungwa, hawataki. Mmeona juzi Namungo kule, penalty ya wazi Namungo. Wachezaji wawili Damara anamvuta jezi kabisa, anaanguka, mwamuzi anajifanya haoni na malani zingine hawaoni. Anakwenda kupewa penalty ya uongo. Sasa utakuwa mpira ukweli? Huo utakuwa mpira? Tunacheza mpira namna hiyo? Tunataka ligi afu tunasema ligi yetu imekuwa kwa staili hii. Ili wakishtakiwa wengine wataogopa.
Ligi
Akitekeleza hilo, yani tutaona hakuna kiongozi wa taifa hajawahi kutokea. Pengine ndio kwenda na miaka 200 kutokea kiongozi kama huyu mwenye msimamo atekeleze hilo, kauli yake mwenyewe, akajichinje mwenyewe. Maana sasa kisu, sawa, kisu amekitengeneza mwenyewe na kimetokea kweli. Kwa hiyo Karia tunaomba ajichinje mwenyewe. Ajichinje mwenyewe, kisu anacho na tayari shasema na limetokea, na wale wamemtest. Sisi tunafanya tuone kama tutafanya nini. Yaani wamemtest, wamefanya vile, wamemtest kauli ya Karia, atatekeleza kama una jeulio, maana kama wamempima, wanataka wale kama mambo kama una jeulio, tuone sisi tunafanya ili tuone kama sasa, ili awaonyeshe kwamba jeuri ninayo namaliza, akamalizane nao.
Malinyi.
Yaani
Wana Simba mnasubiria majibu kwa sasa.
kabisa kabisa tutamuona ni yani heshima yake atakwenda nayo mpaka anamaliza uhai wake kwa Watanzania. Kama nilivyokuambia, akitekeleza hili, sisi tuko tayari kuiomba serikali, tuko tayari kukiomba chama cha mpira Afrika CAF, tuko tayari kukiomba chama cha mpira duniani FIFA. Tunaomba huyu kiongozi awe wa milele mpaka uhai wake ukatika, basi achaguliwe mwingine. Hatuna haja kuchagua tena mtu mwingine. Huyu huyu sisi, huyu huyu namtaka huyu huyu.
Kama Mangungu na Simba.
Ah, wapi hilo bomu hilo kwishine, huyo kwishine Marijo, mwezi wa 12 Marijo. Sasa hivi tuko tu, na ndio maana unamkuta timu iko Zanzibar hayupo, na anakwenda mkono kwenye kikao cha TFF, wakati wenzie wote wenye viti wote wako kule. Yeye anajua nini kinachokuja. Yeye anajua nini kinachokuja, muda tu, katiba tu, muda tu utasema.
Wadogo zako walipelekwa Central pale.
Yeah. Kupelekwa Central, taarifa ninazo na waliripoti juzi. Sawa? Mimi nafikiri kwa sababu ili swala tuliachie vyombo vya dola. Kampuni ya Metro iko sahihi. Sawa? Mmiliki wa kampuni ya Metro ambaye anamiliki makampuni yote Stars, Unga na kila kitu, yuko sahihi, wako sahihi kwa sababu wamechafuliwa biashara yao. Sawa? Sasa unapochafua biashara ya mtu, umeshaelewa? Kwa sababu lilo lilosema wale watu watano. Wale watu watano. Na ndio maana nilimtumia message siku moja mdogo wangu Mnandi, hicho ulichokifanya kwa kutokuelewa, alinijibu message moja ya shombo shombo, nikamwacha. Sawa? Yeye alifikiria akizungumza kile kitu pengine Simba ndio itakao washtaki. Simba sio jukumu lake lile. Taasisi yenyewe sasa ndio imewashtaki. Sasa hatujui wamepewa kesi ya mabilioni mangapi kuitia hasara kampuni. Kwa sababu unaposema kile kinywaji kina sumu, maana tayari watu kwa siku ile hawakunywa. Sawa sawa. La pili kwamba yaani unawashinikiza watu. Sisi wote tumekunywa kile kinywaji. Maana unatushinikiza sisi tukaishtaki kampuni ya Moextra. Kwamba sawa, au tukamshtaki mkemia mkuu, au tukaishtaki TBS. Si ndio waliopitisha kile kinywaji? Watanzania tunakunywa kwa uhuru kwamba hichi kitu tunakunywa hakina shida. TBS wamepitisha kinywaji hichi ni halali kabisa. Yeye wewe unakwenda kusema umetoa wapi? Wathibitishe wapi kama kinywaji kina sumu. Hata wamefanya vitu bila kuelewa. Hela ndogo ndogo, sendi ndogo ndogo. Sasa wabanwe Huyu anayewatuma, huyu fukara anayewatuma, fukara aliyokuja, huyu fukara, huyu fukara tuliomleta, fukara. Huyu fukara, neno fukara kama ulize Muhindi. Haya anakuambia maneno ya Kihindi hayo. Huyu fukara huyu aliyokuja huyu. Kapewa kazi katengeneza jezi moja ya klabu bingwa, akashindwa kutengeneza jezi za watoto hamna, kofia hamna, nini hakuna, matokeo yake anawabeba hawa kuleta vurugu kwenye klabu. Huyu fukara huyu. Kawatia tayari, kawatia matatizoni. Usitegemee eti unaomba radhi, unaomba radhi. Umechafua biashara ya mtu. Yale maisha ya watu. Watanzania wangapi wameajiriwa kwenye kampuni ile? Ikiambiwa kampuni ifungwe, watu Watanzania wangapi wateseka na watoto wao?
Ndugu zako lakini wakiomba mchango wako utawachangia?
Kwa sababu nini? Kwenye hili sichangii. Kwenye hili sichangii. Na ndio kama ningekuwa mimi hakimu, wala ningekuwa mimi hakimu wanakuja mezani kwangu hakimu, wala sipigi hata mesha hata moja. Pale pale namaliza biashara. Napiga nyundo 10 10 wakapumzike kwanza. Yaani ningekuwa mimi hakimu. Kwa hii hiyo wajifundishe. Ningekuwa mimi ndio hakimu. Wakifika sipigi hata mesheni. Ile polisi wamewaleta tu pale pale, mimi sina mesheni. Nazungumza siku hiyo hiyo. Kesi itazungumza siku hiyo hiyo, hakuna mesheni. Tunazungumza hata kama itakuwa tafuta saa 12 na mawakili tuzungumze, nimalizane nao.
Malinyi.
Nimalizane nao. Kwa sababu kwanza wamefanya makosa makubwa. Kosa la kwanza kuichafua biashara. Sawa. Kosa la pili ni kuhatarisha maisha ya wananchi. Sawa? Na mwenye biashara. Kwa sababu unakotokea ugomvi mkubwa, mtosha mtu wenye sumu. Kosa la tatu kuichafua serikali, TBS. Kwa hiyo TBS manake imeidhinisha kutulisha vitu sisi wenye vyenye sumu wananchi. Unategemea nini hapo? Unategemea nini?
Madhara makubwa.
Ni madhara makubwa. Sasa ili vitendo vya kilevilevi hivi, pengine watu washakunywa washatembea na vinani na vile vitoti sio vile, kwenye gari wanakunywa pale wamekwenda wanazungumza wamelewa, ili pombe ikawatoke gerezani.
Kama ungekuwa hakimu,
Nasema hivi, kama mimi ndio hakimu, kesi ndio imeletwa kutoka yani wapelelezi wameileta tu, prosecutor ameileta tu mezani siku ya kwanza. Sina mention. Hii inazungumzwa leo leo na leo leo inatoka hukumu. Leo leo na leo leo inatoka hukumu. Na nikitoa hukumu natoa hukumu kali.
ungewapa hukumu gani wewe?
Nasema hivi, hukumu akipewa kwanza ningepiga miaka 10 10. Alafu na kazi ngumu. Makala kuna gereza kupelekwa laini, kesi yenye kazi ngumu. Mpaka wale magereza yenye kazi ngumu. Kitai, Songea, Idete Ifakara, Mtego wa Simba, Morogoro, Maweni, Tanga.
Unamuona Dr.
Nasikia Maweni Tanga. Hizi zile ndevu zikawe vizuri. Ndevu zile zikawe vizuri, ndevu. Ndevu za jamaa. Sasa anafuga ndevu kama mkongo, zile ndevu zikawe vizuri. Mdogo wangu anafuga ndevu kama mkongo. Sasa zile ndevu mpaka ndevu zikakonde zile kwa sababu ya kupasua mawe. Sawa? Kazi ngumu, alafu akitoka viboko 100. Siku ile unamaliza ile unaivua jezi, pigwa viboko 100 kwanza. Ukirudi nyumbani matako yote yamevimba namna hii.
Shukrani sana.
Asante.